Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu, ni mwaka wangu.
Sometimes when I look at myself, I see God's hands. Because I came from far away, then I was nobody. I can't stop to thank everybody who support me and what I believe, God will bless you more.
Kwa mara ya kwanza kabisa Harmonize ameamua kufunguka na kuelezea ni kwa namna gani ambavyo ametokea kupendwa zaidi na Watanzania. Achilia mbali wale ambao hawamkubali, bila kuangalia mtu mmoja mmoja, yeye ameamua kuja kuelezea ni kwa namna gani ambavyo imetokea yeye kujikuta anapendwa zaidi na bado hajakuwa na majibu sahihi ni kwa nini baadhi ya watu wametokea kumpenda kwa vile ambavyo inaonekana. Sasa hapa ameanzia kwa mashabiki, akaongelea watu ambao wanamzunguka, bila kusahau familia yake yote ambayo imemzaa, baba, mama, ndugu, jamaa na marafiki. Na mara baada ya kumaliza hapo, ameenda mpaka kwa rais wa nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye yuko kwenye madaraka ya sasa hivi, akasema kwamba ilifikia hatua amekubalika na kila ambacho amekuwa akikifanya. Lakini pia kama haitoshi, ameweza kuzungumzia vitu vingi zaidi ambavyo mimi ningetamani uende ukavisikie wewe mwenyewe kwa vile ambavyo alikuwa anazungumza. Na mara baada ya kumaliza hilo, nadhani utakuwa tayari umejipatia baadhi ya mwongozo wa vitu ambavyo yeye binafsi anaona vinafaa kabisa kukufanya uweze kutenda yale ambayo na wewe unatamani kuyafanya kwenye maisha yako. Na hivi ndivyo ambavyo Harmonize tunaanza kwa kusikiliza kile ambacho yeye binafsi alikuwa anakiongea, like this way.
Yesterday I was just thinking, what was the best moment 2018 in my music career so far? I've done so many things, and even myself, I don't know. Because I remember I started this year with the Afro Bong, which was extended play EP, and then I had the biggest artist from different angles of Africa. I had a Burna Boy, I had a Yemi Alade, I had a Mr. Eazi in the same project. That was powerful project. Shout out to them and shout out to everybody who supported that. And then after that, I used to shut it down the two stadiums shows. One was Songea and another one was Mtwara, my beautiful city. That was crazy moment. Then after that, I like to do charities, to giving back to community, because as I told you, I was nobody. So whatever napata kitu kidogo, I'm trying to share with my people. So yeah, I did that a couple of times. Then I remember the day when I went to Kariakoo. That was the best moment for sure. I used to work there because I was selling water, I was selling sometimes jewelry, yeah, different things. So I decided to go there, me and my team, to support them, just to give them hope and tell them that everything is possible in this world, because I was here before I became Harmonize. So everything is possible in this world. That was a good moment. And then I went to South Sudan. South Sudan, oh my goodness. I went two times if I'm not mistaken. So the first time when I went, it was crazy, but the second one was the best because the show that I did, nobody has done in that country, tangu wapata uhuru, because the whole stadium was full. And imagine South Sudan, they don't even speak English that much, but they don't speak Swahili, they don't understand Swahili. But imagine that was singing my old songs, my old hit songs, like world to world, imagine. So that was crazy. I was like, yo, this is crazy. So that was biggest moment. And after that, after my shows, imagine the South Sudan government, they decided that in Tanzania that he wants to come to South Sudan, he doesn't need any visa. Before that, Tulikuwa tunaenda kwa na visa, request visa, then kwenye live fanya visa. But after my concert, they don't need visa anymore. Imagine how God is good. So that was good moment. Then, it's the year that I decided to get married with my wife right now. She was my girlfriend, but now it's my wife, it's my partner. And 2019, so that was the important moment because I really changed my life completely. Then, if you remember that moment after the wedding, the second day I went to National Stadium to watch football. I think it was Tanzania and this Burundi, something like that. Yeah. So I went there. People were so excited to see Jeshi around, with his family. So that was so crazy. Like everybody was shouting, "Yo, Jeshi, go to I was like, yo, this is my country. Then finally, God is good. We won. Then decided to jump on the stadium to make them more crazy. That was crazy moment. The hard thing is that it was the moment that to go out of the stadium. Yo, that was crazy.
Ya wangu.
That was crazy. I'll never forget that. They didn't want me to go back home, so I don't know.
With me has billion.
I was just asking myself, you guys want to kill me or what?
Has billion.
But shout out to everybody. I know you guys nanipenda mimi support sana, and I just promise you I will never let you down. That was crazy moment. I know I did a lot of things, activities, charities, and shows, but one thing is crazy, eh? When it's come to official singles. Oh, bro, I'm speechless. 2019, this is the best year in my music career because if you ask me which is the best song that you have done 2019, I can't tell you which one because I had so many biggest projects. So let me give you an example. As I told you, we started with the Kainama and Tepete and Niteke on Afro Bongo EP. But after that, I had Never Give Up. Never Give Up is like the biggest song that inaniconnect mimi na watu wa mtaa because naamini wao ndio mashabiki zangu kweli, and naamini hata tajiri before he became rich he was poor, and so mi naamini kila mtu ametoka huko mtaani, so nyimbo ambayo inaniconnect na wao inafanya wao waone kwamba, wow, this is our guy, this is our artist, this is our best artist. Understand? Never Give Up. So then Kainama is the song that introduced me to another level because even the MTV EMA Awards, they put the Kainama on the nominations or something like that, if I'm not mistaken.
With me has billion. Has billion.
So which it means that Kainama is the best international hit song. So then I did Kwangwa remix, special for our Mr. President, Rais John Pombe Magufuli, special for my country Tanzania, special for the government, the song that imefanya kila Mtanzania kuona juhudi za serikali ya awamu ya tano, juhudi binafsi za Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, juhudi binafsi za kuendeleza nchi yetu Tanzania. So imeniconnect na taifa zima kwa ujumla, lakini viongozi wote wa serikali, anytime when they see me, wanaona kabisa kwamba Harmonize ni kijana wetu, ni mzalendo, lakini Watanzania pia wote wanaona kwamba okay, Harmonize ni mzalendo and ana uchungu wa nchi yake, ndio maana akiona vitu vizuri ambavyo vimefanywa na viongozi wa Tanzania, basi hawezi kufumbia mdomo wake, anainua kinywa chake na kuwapa hope waendelee kufanya vitu vizuri zaidi. Understand? So the song that changed my life completely. Even Mr. President called me then, told me like, "Yo, congratulations." You understand? I was so happy. It was nice. Then I was in my house, then had a call. I was like, okay, let me pick up. Then it was Mr. President. He told me like, "Congratulations, you're doing a very good job. Endelea kuitangaza nchi yako. We're so proud of you. We're so proud to have you in Tanzania."
With me has billion.
So I was like, I'm happy.
Has billion.
So if you ask me which one is the best song 2019, it is crazy to tell you that another project that made me feel so happy, we did The Return of Chilla, which was Q Chief's project. Q Chilla, as you know, is a legend, and he have done so many things in the music, Tanzanian music, East African music. So he was a little bit quiet. Then we decided, me and my team, to do project with him, which is ikamfanya Sasa hivi he's driving his own car and he's doing his shows, so I'm so happy to him. And he come around to say hi to me, tunakutana, tunazungumza, so he's so happy and I really appreciate him, and you understand? So that one was good moment of we're just on October. I know and I promise you so many things vinakuja on the way. So music, more activations, more shows, more awards. By the way, shout out to MTV and my former nominees. I really appreciate it. It means a lot to me. Yeah. So make sure you go vote for your Jesh, vote for East African Ambassador. One love, Konde Boys for everybody. They call me Jeshi. All right.
Oh yeah. Hivyo ndivyo ambavyo Harmonize alikuwa anazungumza kwa kutumia moja kati ya production zake mwenyewe ambazo ziko chini ya usimamizi wa mabosi wake wapya. Kwa sasa hivi anajitegemea chini ya usimamizi wa Konde Gang ambao ndo moja kati ya watu ambao wamemsimamia kwenye kila jambo. Mashabiki wao ndani, management ziko ndani, ye mwenyewe yuko ndani. At the end wanasonga kwa kila ambacho wao wamejaliwa kusonga. Lakini kama ndo kwanza wewe umetembelea hapa ndani ya HBTV, hakikisha umesubscribe kwa sababu ni vile na kuletea habari zingine ambazo zitakuwa zinaendelea, iwe ni ndani ya Tanzania lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. So stay tuned hapa hapa ndani ya HBTV kwa ajili ya habari nyingine kwa undani zaidi, and make sure kwamba umesubscribe. Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HBTV, Bill Has Billion, nitage HB Has Billion ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama ya kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.